Katika pale jana kuna jamaa fulani anaitwa Mitaa Kisauni kaposti picha yake, alafu kaandika maneno kwamba alikuwa na wewe, yaani hakuandika direct kwako, lakini aliandika tu nilikuwa na wewe miaka 5, nikakupa jina, nikakufundisha Cubase, nikakutafutia mahali pa kukaa, ulilala kwa kochi langu studio, na pia uliposhikwa na polisi mi nilitoa huduma zote za kukutoa polisi. Halafu wewe sasa ukaja pale kwenye comment pale chini ukamwambia bwana wewe, bwana wewe mbavu sana wewe, kwanza unatumiwa hela na za masista ndo unajiringia, sisi tunachapa kazi, wacha kushoboka.
Mm. Mm. Mm.
Hii inakuwaje?
Mm.
Ilikuwaje? Na kwa nini ulikuja ukacomment vile pale?
Sababu ameandika stupid, sababu kama kumlisha mimi ndo namlisha. So unajua mimi solid nilikuwa nikifanya kazi nikimpatia pia yeye chake kidogo.
Wewe ndo ulikuwa unafanya kwa sababu yani wewe ndo ulikuwa unawaleta wasanii wengi pale.
Kabisa. Sasa hii analia njaa, hakuna msanii anaenda sababu nimehama mimi.
Kwani ilikuwaje kuwaje ndugu yangu mpaka utata huu ukaondoka pale Solid ukaenda studio nyingine?
Mimi sikuondoka na utata, nimeondoka sababu time yangu imefika kuondoka, nilikuwa nishajipanga mimi.
Ulikuwa ushajipanga?
Sasa yeye amezoea dezo nifanye kazi na yeye nipate kitu kidogo, lakini sasa jua mtu kama uko na wewe haoni thamani yako, lakini ukishaondoka ndo anaona thamani yako pale ilipo.
Sasa ulipoondoka uliondoka in peace, ama uliondoka kama vile hukumwambia mshikaji?
Mimi hata nimemwambia, sikumwambia yeye muhusu, sababu mimi nikiamua kuondoka mahali si lazima nimwage.
Oh.
Naweza ondoka sababu mimi ni mtu mzima, yeye ni mtu mzima. Kwani ashapiga dili ngapi mimi hajainiambia? Na mimi nikachukulia poa tu vile.
Oh.
Mimi nimemchukulia kama mshikaji, sababu angejua mimi nimeondoka, angejua. Sasa sasa amejua siko na pia mwambia.
Sasa Kiwanja, nataka kujua kwa nini ulifikiria ile caption inakuhusu wewe direct, maana hakukutaja pale.
Yeah man. Hakunitaja, lakini sasa hiyo story kulingana na yeye venye anamuongea, yani ameniongea mimi live. Sababu hiyo ndo msemo wake huo. Hiyo ndo slogan yake hiyo.
Oh,
Yeye amekosana na watu wangapi? Ashakosana na Sangu, ashakosana na ZJ, ashakosana na mimi, ashakosana na Mbeka, ashakosana na Clean Heart, ashakosana na wasanii wengi. Yaani yeye kwani nani yeye?
Sasa hii inaletewa na nini yeye? Maana uliandika pale kwamba anaroga wasanii.
Inakaa hivyo sababu kama kila msanii ampendi yeye, sasa yeye ndo atabaki peke yake. Kama pendi wasanii tuweza mwachia mpaka dunia aishi, tuweza mwachia aishi yeye katika dunia atawale.
Oh. Lakini inasemekana Kiwanja na Beka the Boy kulingana na yeye venye anaongea, anasema kwamba kwa sababu kuna mwanadada fulani alitokea akawafungulia studio, sijui akaweka vinyumba, ndo mkaona fresh tu mumhepe.
Mm. Mm. Au maneno hayo hasa hata kama iwe ni hivyo sawa.
Mm.
Sawa, hata tuseme kwa mfano tumepewa hiyo mitambo na mwanamke.
Mhm.
Sawa? Sasa ni yetu ama ni yake? Ama ya kitu gani kinamuhusu hapo kati hapo? Sababu kama yeye pia yadipendi masista zake ndo afanye mambo, sisi tujitafuta sisi wenyewe. Mimi na changu, yeye ana chao. Sasa kuna changu na chao hapo kuna tofauti, unajua?
Lakini ni mshikaji wako ujue. Anasema alikupa jina la Kiwanja yeye.
Ah, huyo ni stupid hiyo nawe.
Kwa hiyo ama
Hiyo ni stupid hiyo. Mitaa Kisauni nani alimpatia?
ndo nashangaa sasa utoto wako kwa sababu kulingana na yeye venye anaandika kutokea juzi, anajibraga, anasema wewe ulipokuwa ukishikwa na polisi yeye ndo anahudumia bili na yani
Aha, my friend. Yeye amekula zangu ngapi? Amekula zangu ngapi? Hata katika hiyo studio yake mimi na share yangu hapo, lakini mimi nampatia hiyo mitambo pia kama zawadi iwe yake. Maanake katika hiyo studio pia mimi na mchango wangu mkubwa sana hapo. Ama tuje tusipige mapanga hizo spika tuzigawanye, kila mtu achukue pande lake.
Kwa hiyo studio vyombo vya studio mlichangia nyote.
Kuna mchango wangu hapo.
Oh. Sasa Kiwanja, hivi mshikaji akiweza yani kukutafuta kwa njia nzuri, mkiweza mkaongea vizuri, mkaweza kumaliza utata huu ama?
Mimi kwa sasa sidhani kama naweza fanya kazi naye, sababu mimi nimeamua kujipanga kivyangu, naenda kama mimi mwenyewe. Yeye pia naye ajipange kivyake, aende kama yeye alivyo.
Mm.
Sasa tutaona spika ndo tutaongea, tuone studio gani itatoa ngoma.
Okay. Haya, ndugu yangu, basi mimi nakupa nafasi ya dakika kama 3 uongee na mashabiki zako, alafu pia umwambie mshikaji neno moja,
Mimi sina mengi ya kusema Njita, tunamwombea Mungu pia azidishe kumpa maisha marefu, ndo tukutane huko mbele.
au sio?
Kabisa. Mimi sina mambo mengi na yeye na wala sina bifu naye. Mimi nimeondoka pale kishikaji, na pia mimi nilikuwa napiga dili zangu.
Mhm.
Si kwamba tumeondoka kuna malumbano ama kuna shida, nimeondoka kwa personal shida zangu mwenyewe.
Wewe Kiwanja, Kiwanja, wewe unahisi sababu kubwa ya yeye kukurushia maneno kwenye mitandao ni nini?
Yo, niambie. Sababu nimefungua studio huku, tumefungua studio na niko na wasanii kama wote. Wale wasanii wako kirekodi solid niko nao hapa.
Kwa hivyo chanzo ni wewe umemuibia kazi, maana ni kama anaumia, wasanii wote hawamletee kazi yeye, wanakuletea kazi wewe.
Sasa wasanii, wajua wasanii wanapata sound, wajua.
Eh.
Wanapata sound. Sasa kama studio yake haitoi sound, lazima angalie mahali pengine panapopatikana sound nzuri, unajua.
Mm. Okay.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho pia inampa depression, sababu anakuta pesa ingii tena hapa kwangu.
Okay.
Anaona kama sisi ndio tumemwendea mbio, lakini yeye ndo anatuendea mbio sisi tunapiga kazi mzee.
Haya ndugu yangu, shukran sana.
Kabisa.
Wacha safi safi bana, lakini mimi ningependa kuomba bana, hii vita vya mitandao iishe, ije vita ya kazi.
Mimi hata sina bifu na yeye mazee, sababu kama ni bifu mimi naweza mpata personal pale, naweza mpata direct pale na nikaenda kumalizana naye tukaongea, ama kama tukorofishane tukorofishane, lakini mimi sina bifu na yeye.
Mm.
Mimi nachukulia simple tu, yani nachukulia biashara, mambo ya biashara.
Kwa hiyo yeye ndo amemind yani.
Yeye ndo ana mind mambo madogo madogo sana. Mimi nakwambia nusu wa Malindi hii amekosana nao yote.
Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yani hataki mazuri ya wenzake.
Ni tabia zake hizo madomo, tabia zake sana.
Haya, sawa sawa ndugu yangu, haya nakutakia mchana mwema bana.
Ya, poa inshallah bro.
Ah, wazi.